Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7:30 tulipata taarifa kutoka kwa Afande RPC mkoa wa Morogoro Sakap Alex Mkama kwamba katika kiwanda hiki cha Mtibwa boiler iliweza kupasuka, yani bomba la linalopitisha steam iliweza kupasuka na kuweza kusababisha maafa. Kwa hiyo tuliweza kufika hapa tukishirikiana kwa pamoja, na kufika hapa tukakuta tayari jitihada za msingi zilishafanyika kwa wafanyakazi wa kiwanda, tayari wameshatoa miili ya watu ambao walikuwepo wamehusika katika ajali hii iliyotokea leo. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba kuna boiler namba 4 ambayo ndio linapitisha pressure ya mvuke ambayo inatoka kwa ajili ya kuingia kwenye turbine katika chumba ambacho kilichopo nyuma yetu hapa, ambayo ndio hii ni powerhouse ambayo ndio inazalisha. Sasa hii turbine haiwezi kufanya kazi bila kupata ile pressure kutoka kule kwenye ile boiler namba 4. Kwa hiyo kilichotokea ni kupasuka, ni ajali iliyohusisha kuachia kwa bomba la kusafirisha mvuke, yani kutoka kwenye boiler namba 4 kuja kwenye turbine, chumba hiki cha nishati ambacho ni cha kuzalishia umeme inaitwa turbine, hiyo nani inaitwa turbine. Sasa kilichotokea hapo ni kwamba lile bomba, ule mfumo, kwa sababu ni mfumo mpya ambao umeingizwa sasa hivi, au kuwepo before au kuwepo kabla. Sasa baada ya kuwa tayari umeshasimikwa kwa ajili ya kuleta hapa, baadaye kwenye maungio yake ndio uliweza kuachia hiyo eneo. Hilo bomba lina uwezo wa kubeba baa 45, sawa, ambayo tunaipima kwenye pounds per square inches, ambayo ndio inayotakiwa kuhimili uwezo wa kubeba huo mzigo wa baa 45 kuja kwenye turbine. Sasa inavyoonekana katika yale maungio ilishindwa kuhimili na kuweza kuachia. Alivyoachia ile pressure ndio ilikuja kutoka na kwenda kupiga kwenye hicho kwenye kibanda ambacho ni control room, ambao kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaendesha paneli pamoja na kusimamia hiyo turbine. Kwa hiyo katika ajali hii iliyotokea imeweza kuhusisha vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi wawili. Kitu kingine kilichotokea zaidi hapo ni uharibifu wa mali ambao ni mitambo husika, pamoja na kujenga taharuki kwa wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hichi.